Kwa siku ya pili mfululizo, eneo la Liboi limeshambuliwa tena. Safari hii maafisa wanne waliokuwa wakielekea Daadab kuwapiga jeki wenzao katika kambi ya Kulan kufuatia shambulizi la hapo jana lililosababisha vifo vya maafisa 9 wa polisi. Lakini safari hiyo ilikatizwa katika eneo la Maleyley. Kilipuzi kilichokuwa kimetegwa hapo kililipua gari walimokuwa ndani. Maafisa wawili walifariki papo hapo na wawili waliosalia wakipata majeraha ya kichwa na mgongo. Kwa mujibu wa mratibu wa eneo la Kaskazini Mashariki Mohamed Saleh, majeruhi walikuwa katika hali mbaya na wakasafirishwa kwa matibabu hadi jijini Nairobi. Aidha, Saleh amesema kuwa maafisa wa polisi wanashuku kuwa kuna vilipuzi vilivyotegwa kwenye barabara hiyo haswa baada ya mashambulizi hayo yaliyoandamana, na hivyo kuwataka wananchi wanaotumia barabara hiyo kuwa na subra na kutumia barabara mbadala hadi polisi watakapothibitisha kuwa barabara hiyo ni salama kwa usafiri.
Because they have changed tactics now. They are no longer coming to the major centers. They seem to place things on the roads and nobody's being seen. So we are asking the public to come out if they see suspicious characters, particularly along the roads.
These are people who have no mercy or respect for humanity. Their ideology is unacceptable.
Naomba jeshi letu na serikali pamoja walete usalama katika mpaka huo ili maisha ya wananchi yaendelee vyema.
Inakisiwa kuwa mashambulizi hayo yamepangwa na kutekelezwa na wafanyabiashara wanaopinga mikakati inayofanyika ya ukarabati wa eneo la mpaka la Liboi ili kuweza kufunguliwa rasmi na wafanyabiashara kuweza kutumia eneo hilo kupitisha bidhaa zao kihalali. Saleh anasema kuwa mashambulizi hayo yanaonekana kama njama ya wafanyabiashara wanaotaka kuendeleza biashara haramu kuharibu mikakati hiyo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.